Karibu kwenye wakati mwingine wa kuweza kufahamu kile ambacho tumekuletea kwa wakati mwingine tena. Mama Love Kungwi, moja kati ya mama yetu ambaye tumekuwa tukikaa hapa na kupiga naye story mbili tatu ambazo zinahusu mahusiano ya kimapenzi ambayo ndiyo sehemu yake kubwa ambayo pia anaifanyia kwenye shughuli zake za kila siku. Huyu ni Kungwi, lakini pia ni MC ambaye shughuli zake zinadili sana na hayo masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia this time amekuwa ni mwigizaji sasa rasmi bwana, anapatikana kwenye Huba Series. Mama Love, hongera sana.
Asante sana.
Hivi ilikuwa ni matamanio yako miaka mingi sana pia kuwepo kwenye upande huo wa pili wa kuigiza?
Kusema kweli sikuwa na matamanio hayo, lakini unajua ukiwa msemaji kwenye media basi ndio inakupelekea mpaka ukaenda huko. Sikuwahi kufikiria kama iko siku nitaigiza, lakini niliigiza chini ya carpet. Niliigiza, nilikuwa naitwa Maria Msamaki chini ya carpet. Kwa hiyo nadhani wengi waliniona huko kwenye chini ya carpet. Lakini baadaye na Huba nao wakaja kuniita nianze nao kazi, na ndio nimeanza.
Baada ya kwanza. Wewe hata huwa.
Mimi huwa sibabaiki, sihangaiki na watu kama hao. Wao wenyewe tu watasema pale kavaa 100,000, 50,000 ya kwao, haina tatizo.
Sawa, Mama Love bwana ni mtu ambaye anadili na masuala ya mahusiano ya kimapenzi kama Kungwi, lakini mara kadhaa umekuwepo kwenye media pia ukiwa kama mshauri na mtu ambaye unatoa maono juu ya mahusiano ambayo unayaona au unashuhudia jinsi ambavyo yanakwenda. Hapa pia Carrymastory tumekaa mara kadhaa na kuzungumza kuhusu mahusiano ya kimapenzi ya watu fulani, hususan watu maarufu, sababu ni watu ambao tunakuwa nao mara kwa mara. Wakati tunaumaliza mwaka bwana, tukiwa kwenye Disemba hii inaelea, mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaonekana kushika namba, wanasema yanazungumzika kwa sasa, ni mahusiano ya ndugu yetu Haji Manara pamoja na Zaylissa. Nadhani wewe pia ni mtu ambaye unapita sana kwenye mitandao ya kijamii, unayaona na unaona yanavyokwenda. Comment ya Mama Love Kungwi kwenye hili. Kwanza Zaylissa na Haji Manara kwa upande wako ni watu ambao umeona ni couple ambayo inaenda kuendana na pengine ikadumu kwa muda mrefu.
Kusema kweli, kwanza Haji ni mtoto wa mjini. Haji ni mtoto wa Kariakoo, lakini pia amesoma dini sana, anaijua dini vizuri sana. Sana sana kabisa. Lakini pia Haji ametokea kuwa semaji, anajua kuzungumza vizuri. Yaani akizungumza we mwenyewe utapenda jinsi anavyozungumza. Saa nyingine anakuwa na hekima na busara. Lakini kutokana na mahusiano yake na mahusiano mapya anaitwa Zaylissa, alikuwa mke wa Dulla Makabila nadhani. Mahusiano haya mapya, unajua katika umri wa ujana unavyofika mpaka miaka fulani ambayo inaendea utu uzima, kwa mwanamme anakuwa yale mambo yake ya nyuma aliyoyafanya yani kwenye utoto, sasa ndio yanamjia, matamanio yale yanazidi sana. Kwa hiyo akifika umri wa fulani anaendeleza yale matamanio yake. Na Haji kwa sababu kasoma dini, hataki yeye kuonekana kuwa anazini, anataka aonekane yuko kwenye halali, na ndio maana anaamua kuoa. Hataki kuonekana mbele ya watu kuwa anafanya hivi, anaihalalisha ile ngono, anahalalisha. Kwa hiyo ndio maana anaoa anaacha, na anaoa anaacha kwa sababu gani? Hajapata yale yani mapenzi muafaka yale. Inaonekana huko nyuma kama aliteseka kwenye mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi ndio nitaoa nitaacha, nitaoa nitaacha mpaka mwisho wangu wa dunia, ndio inakuja hivyo. Na usidhani kama na huyu pia kutakucha salama, baada ya muda naye ataachika, atakwenda mwingine, ndio hivyo. Zaylissa aliolewa na Dulla Makabila, Makabila anaitwa Makabila.
Dulla Makabila
Sasa alivoolewa naye, ilivyotokea hii skendo ya kuachana, ili aizime ile ife, si ndo kaingia huko, ili mradi kile kitu kife, na kumbe kile hakifi, ndio inazidi kuenea. Sasa unaonekana ametoka kwa huyu amekuja kwa huyu, katoka kwa huyu ambaye ndoa yake imekuja juzi kati tu kaachika, kaingia kwa huyu, na bado hajaamua yani kitu sahihi. Unapoachwa kaa kwanza muda mrefu, tafakari, jitathmini, jiamue, jipekue mpaka ujipate. Ukishajipata ndo unaamua, mimi sasa hivi nataka kuolewa na mtu fulani, awe maskini awe tajiri, lakini unakuta ushakaa ule muda ambao Umefikia kiwango cha wewe sasa unatafuta mwenzako. Ukiachwa tu, sio pale pale baada ya mwezi, miezi miwili mitatu, umepata mtu mwingine tena wa kukuoa, wa ndoa. Haikai hiyo ndoa, haidumu.
Haiwezi kudumu.
Yaani unajikuta wewe kama vile una tafrani fulani, unaanza kuwaza kwa nini mimi nimeingia kwenye hii ndoa ghafla. Unaweza ukakaa siku ukamchukia mwenzako bila sababu, kumbe maamuzi yalikuwa bado sio sahihi. Kwa hiyo pale
Pengine sasa hata huyu Zaylissa yeye sawa ni ndoa, lakini pengine sio hitaji lake ndoa. Pengine pia anahisi kwamba kuna vitu labda anaenda kuvipata huko kwa Haji, ikiwemo umaarufu au labda pesa, si unajua tena mabinti wa siku hizi.
Hiyo unasema. Na watoto wa siku hizi wanataka kutrendi, wanataka kuvaa vizuri, wawe na magari mazuri kama Range Rover, mfano ataitwa Zaylissa A, Zaylissa B, yani hivyo wanataka vitu vikubwa vya fahari, na hivyo vitu ndo vinawakosti kwenye ndoa bwana. Ndoa ukishasema kitu ndoa, kuna kheri ndani yake. Ndoa kuna huruma, kuna mapenzi, kuna wewe mwanamke kuiona ndoa ya thamani, kwa sababu sisi wanawake, sisi kwetu ndoa kitu cha thamani. Kwa hiyo usimpende mtu kwa sababu ya usemaji wake au kwa sababu ana pesa yake, atanipeleka Dubai, atanipeleka wapi, kesho na kesho kutwa vya Dubai, vya Tanzania, vya Marekani vyote vimekatika. Ndoa ni mapenzi na huruma. Kwa hiyo kama kaolewa kwa mapenzi na huruma atadumu, lakini kama kaolewa kama wale wenzake waliopita, yule mwingine yule, basi ndio itaishia hivyo hivyo hewani. Na pia Haji anachagua watoto wadogo ambao bado hawajamaliza. Kila siku mimi narudia yale yale. Na ndoa za siku hizi zimekuwa kama vile kama za kubeti. Ndoa za kubeti, yani mtu mi fulani nitampata. Mi sina pesa, nitampata. Kwa hiyo ndio hivyo. Inakuwa hivyo, ukishampata siku mbili tatu unamuona kashachuja. Sasa hivi Zaylissa anaonekana mzuri kwenye macho ya Haji, lakini baada ya muda naye atachuja, atakuja mwingine.
Kwa hiyo Haji atakuwa anabadilisha.
Ndo atabeti sasa. Atakuwa chwa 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 kila siku hivyo.
Bado yupo kwenye kubeti.
Lakini mimi kwanza namuombea kuwa iwe ndoa ya mwanzo na ya mwisho, ili akae atulie, na safari ijayo akija kupata mtu mwingine, labda kama ikitokea, apate mke kweli mwenye huruma na mapenzi. Unajua wengi wao kwa Haji hawaendi kwa mapenzi, wanaenda wanaipenda ile kazi ya Haji, sio Haji mwenyewe. Wanapenda vitu vya Haji na kazi ya Haji. Haji semaji, Haji linatoa auti, Haji linahonga, Haji yani hivyo. Lakini kumbe ndani ya Haji kuna Haji mwenyewe sasa.
Ndiyo.
Sasa ukienda huko kwa Haji mwenyewe, hey, utaipata fresh. Maana atakuchamba kichambo sio cha nchi.
Kwa wengi wanajua ukienda kwa Haji utakuwa utapelekwa hivyo vacation, utakula vizuri, kama ni gari
Ndio, utaenda sehemu ambazo pengine katika dunia hujawahi kufikiria hivyo vitu kama vitatokea.
Muda huu tunaozungumza Zaylissa akapelekwa Serengeti.
We. Sasa ndio uko Serengeti, pengine mtoto wa watu maskini ya Mungu alikuwa anaiona kwenye TV tu Serengeti. Sasa ndio live anaenda kuliona simba hilo hapo, chui hilo hapo. Sasa chui lile lile na simba lile lile, akirudi nyumbani ndio linamgeukia Haji, ndio anakuwa chui na simba baada ya muda. Kwa sababu vile vitu vina mwanzo tu, mwisho wake unakuwa mbaya sana. Na siku hizi tuombee ndoa zetu, mimi nasema kila siku. Wanawake wanapoolewa waombee ndoa zao. Na ukiingia katika ndoa useme, Mwenyezi Mungu niekee ndoa hii, kama ina kheri na mimi ikae, kama ina shari iondoke mapema. Kwa hiyo watoto wa siku hizi hawajui hata hivyo. Mtu akiambiwa anaolewa asubuhi tu katajua kuolewa, njoo nioe mchana, mwanamume ana kitu, ataanza kwenda shopping pale pale, aite wenzake, tayari ndoa imekuwa. Kwa hiyo mtihani, ndoa za sasa hivi zina mtihani sana.
Yeah. Kwa Haji inaweza isiwe na shida, kwa Zaylissa inaweza isiwe na shida kwenye hiyo upande wa mahusiano. Kwa mtu kama Dulla, kwa sababu ni watu maarufu wote wamekutana. Yaani Haji ni maarufu, Dulla ni maarufu. Dulla anakaa anaona kile ambacho kinaendelea kati ya Haji na Zaylissa na nini, maneno pengine anatupiwa na waja ni mengi sana Dulla. Mama Love, ukiwa kama mtu ambaye umekutana na changamoto na hisi za aina hiyo nyingi sana kwenye swala la mahusiano ya watu, Dulla unamtazama vipi au unamshauri nini kwenye situation kama hii?
Mimi kwa upande wa Dulla, mke ni rafiki tu, mna ambaye mnakutana kitandani, akisha kushuka pale basi. Rafiki wa kweli ni mamako mzazi, ni ndugu zako, ni baba yako, basi. Kwa hiyo yeye asijali Yatapita, yana mwisho, kwa sababu kila kitu tu, atasahau tu kama yalivyopita mengine, basi na hili litapita tu. Kwanza mimi Dulla namshauri asijibu watu, asipayuke, yani yeye akisikia kitu acheke tu, afurahi tu, kwa sababu mahusiano bwana ni kama hivyo ninavyosema, yanaingia na kutoka, hasa mahusiano ya sasa hivi. Unajua Isco, ndoa zilikuwepo zamani. Zamani watu walikuwa na bahati zao bwana. Zamani watu walikuwa wanapewa majumba, wanapewa vitu kibao, bahati tu. Na sio kama zamani wanawake ndo walikuwa wazuri sana. Sasa hivi watu wanajiedit. Wengi wao, zamani wanawake walikuwa nature. Sasa hivi ni wako hao, unasema umeoa kumbe umeoa bondi. Unaoa kumbe unaoa yani kama dude tu, dubwasho tu, umelioa umeliweka ndani. Lakini zamani wanawake walikuwa wanahongwa, wanapewa vitu vizuri, wanaheshimiwa, wanapewa mapenzi hivi hivi tu. Hujaweka wigi, hujatia dawa nywele, hujaweka kope, lakini mtu anakupenda kwa nature yako. Ila sasa hivi ndio imeingia hii science na teknolojia. Mtu wa Ulaya ukimtaka hapa umemuona sasa hivi. Kwa hiyo watu wamekuwa yani kama maadui watu, kama mashetani watu. Ndio maana wanaroga sana. Kuna vitu vingi duniani vinavyotokea kwa sasa hivi. Unakuta mwanamke unatamani kitu fulani, unamtamani mume fulani, kwa hiyo ndio inabidi uende ukaroge ili umpate huyo. Na ukiangalia sasa hivi wazuri wengi, yani watoto wadogo wadogo wazuri wazuri, lakini itafika muda wale wazuri hawatotakiwa, tutatakiwa sisi wabaya. Itafika muda sasa hivi wale wazuri wataonekana wao watu wa kawaida, watatakiwa kina flat screen kama sisi, yani itatakiwa majitu mizima kama sisi ndio tutatakiwa, kwa sababu watoto wadogo mapenzi yao wengi ya ushirikina, ndio kama hivyo unavyosema, wamekuwa wachawi. Lakini uchawi sio sasa hivi wanawake tu, mpaka wanaume Isco wanaroga.
Sana.
Sasa hivi wanaume wamebadilika kabisa kabisa, sio wale wanaume tunaowajua sisi, wamekuwa wanga, wachawi, wanaruka wanaruka, wachawi wanaruka kweli kweli.
Hatari.
Yani mwanamume unakuta anataka gari zuri, na mwanamume huyo anataka nywele asuke rasta nzuri, umeona, aende saluni, aende fanye nini ili apate vile vitu, anaroga. Apendwe na bosi wake, apewe cheo, anaroga. Wako hivyo, wapendwe huko ma Instagram, aonekane handsome boy nini nini, anaroga. Apate viewers wengi, anaroga. Yani kila kitu kuroga. Kwa hiyo hata ile pesa anayoitumia haifiki mwisho kwa sababu ya kurogaroga, na pesa anayoitumia inakuwa inayayuka kama barafu. Kama barafu ukichukua ukaweka juani imeshayayuka, basi ndio inavyokuwa sasa hivi. Watoto wa kiume nao wamekuwa wachawi we, wabaya sana.
Na wenyewe wamekuwa wachawi. Hatari.
Wanatembea na dawa, wanakoga dawa, wanatarasimu kila sehemu. Watoto wa kiume hao wa siku hizi wachawi sana, wabaya sana.
Hatari. Sawa Mama Love, kuna neno huwa watu wanapenda kulitamka au kulitumia kwamba yule mwanamke ni shangingi yule. Huyo mwanamke anaonekana kama shangingi. Mwanamke shangingi huwa ni nani? Yaani huyo mwanamke shangingi huwa yupoje yupoje?
Yaani kwa muonekano wa kawaida, hata mimi hapa mtu akiniona ananiona shangingi kwa sababu nimependeza, nimeweka kope, ni kama mfano nikivaa lenzi, yani mwanamke shangingi kwanza anakuwa mnene mnene, sio mwembamba.
Sio
Mwembamba au shangingi hata siku moja. Mwanamke mwembamba? Ah, hawi shangingi.
Hakuna shangingi mwembamba.
Yupo. Shangingi mwembamba hayupo. Yaani shangingi ujazie jazie, una minido yako, yani ndio shangingi. Unajua zamani tulikuwa tunasema mashangingi ni vipi? Yule mwanamke katoboa huku, katoboa huku, alafu akisema anasema kwa nahau, kapandisha dera kalishika hivi, ndio tunasema mashangingi.
Shangingi.
Ah, mwanamke shangingi yule. Yaani shangingi ni mtu ambaye akitokelezea wow, yani ile unashtuka. Shangingi ni mwanamke anayeshtua, maridadi, amependeza. Kuna washangingi wachafu, wapo mashangingi wachafu na wapo mashangingi wenyewe OG kabisa wa viwango.
Chiga. Lakini sharti la kwanza la shangingi sio mwembamba.
Shangingi uwe mnene, shangingi uwe mnene, yani unapendeza pendeza, yani umetokelezea, mtu akikuona umevaa dera, umevaa dera kweli kweli limekaa. Unajua bwana, dera akivaa mtu mwembamba linakuwa kama liko kwenye henga, lakini akilivaa mtu mnene, yani linavyompendezaje! Wakataa kubali sana sana sana, yani linapendeza sana.
Linakaa mahali pake. Sawa sana. Mama Love, tumeongea mengi sana ndugu yangu, nadhani tunaumaliza mwaka Disemba ndio hiyo inaishia ishia. Upo kwenye Huba, upo kwenye UMC, lakini unaendelea na masuala yako ya Ukungwi pia, wale mashabiki zako, watu ambao wamekusupport kwa mwaka mzima na nini, unamaliza nao vipi mwaka, lakini pia una lipi la kuwaambia?
Ndio. Kwanza napenda niseme asanteni sana followers wangu, mashabiki wangu. Mimi mashabiki Tanzania ndio wako 75%, lakini huko nchi za nje nje kama UK, Canada, Marekani, Holland, yani huko nchi za Ulaya pia nao wengi, Arabuni pia nao, East Africa, Sudani, Mombasa, yani nikisemea Kenya Mombasa wanajiona kama niko nyumbani na kweli ni kwetu Nairobi, lakini pia niseme South Africa na fans wengi, yani nchi za karibu Burundi, Rwanda, kote na followers wengi, yani wapo kiasi kiasi, wengi sio wengi, lakini wapo. Niseme kwanza asanteni sana kwa kunifollow, asanteni sana kwa kupeana video zangu mkono kwa mkono, kwa sababu video zangu zinakwenda mkono kwa mkono, na ndio maana nikapata kujulikana sana sana, najulikana majumbani, lakini Instagram najulikana kiasi, ila kwenye mitandao nyumbani, unajua kwenye magrupu watu ndo wanapeana peana. Niseme kuwa nawashukuru sana, tuendelee pamoja, tuko pamoja, lakini pia niwatakie mwaka mwema mpya, uwe wenye kheri, wenye baraka, wenye ndoa zenu, mkae kwenye ndoa kwa amani. Msio na ndoa, Mwenyezi Mungu awape waume wenye kheri na nyinyi. Mwenyezi Mungu atuondoshe hasadi, atuondoshe fitna, atuondoshe chuki. Unajua chuki sio vazi la binadamu. Isco, unaelewa hilo? Kuna watu wana chuki zao binafsi, unaweza kukuta kama mimi wakanizungumzia vibaya, hata mimi naweza kuzungumzia watu vibaya, unajua. Lakini mimi sio tabia yangu kumzungumzia mtu vibaya. Mimi ni kazi, kama nyinyi mkiniuliza swali, kwa hiyo najibu vile vile mnavyotaka nyinyi. Mimi sijibu wanavyotaka watu. Unakuja mtu anaweka comment, hajui maana yake nini. Kama kuna siku nilifuatwa kwenye kipindi kile cha Sale Bona, Sale yule sasa hivi yuko kwenye Zamaradi TV. Sasa Zamaradi TV kipindi kile ni lazima uingie uoneshe kila sehemu yako. Nilionesha chumbani kwangu, oh, umeenda kuonesha chumba usunga sijui nini. Sasa kipindi ndio kinataka iwe hivyo. Lazima uoneshe uhalisia wako, unaishi vipi. Sasa wao wangejuaje mimi naishi vipi kama sio? Na ukute hapo ndio husda hizo. Choyo na chuki, watoto wangu wazuri, haisaidii. Tumalize mwaka mema kwa furaha, kwa raha. Sisi Waislamu tuna mwaka wetu wa Kiislamu, sio huu, ila huu mwaka wa kidunia. Kwa hiyo na wote bado tuko duniani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.